Kuwepo na TAKUKURU. Sasa sijajua pengine mmelichukulia kwa hatua gani, kwa sababu manunguniko ya watu kutoka mtaani ambao ni mashabiki wanaingia viwanjani wanaona kabisa kuna upangaji wa matokeo. Sasa sijui kwa upande wa bodi ya ligi mtusaidie, mtaisimamia vipi hilo. Lakini kwa dabi ya Kariakoo imekuwa ikipoteza mvuto sasa hivi kutokana na namna ambavyo hali ilivyo. Mfano kama Simba ndio ambao ndio wenyeji wa mchezo, upande wa Yanga hawahusiki kabisa kwenye promotion, kiasi cha kwamba heshima ya dabi ya Kariakoo Afrika ambayo ni ya tano inakosa mvuto. Kwa upande wenu kama bodi ya ligi, hili mnalichukuliaje na mmelichukulia hatua gani ili kuondokana na hali ambayo inaendelea sasa hivi?
Dabi ambayo itakuwa ni ya kwanza itachezwa itakuwa ni Disemba 13 kati ya Yanga African pamoja na Simba Sports Club. Itakuwa ni dabi ya kwanza kwa maana ya mzunguko wa kwanza. Mwenyeji atakuwa ni Young African versus Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile yapo mashindano ambayo ni ya CRDB Federation Cup, nayo tumeweza kuyazingatia. Kuna mashindano ambayo ni ya Mapinduzi ambayo pia kwa kitaifa huwa tunayaandaa, ambayo yatakuwa nafikiri kipindi cha Januari 1 mpaka Januari 13. Hayo yote tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu. Pia tuna mashindano ya Muungano ambayo tunategemea yanaweza kawa kwa tarehe 21 Aprili mpaka tarehe 26 Aprili. Pia nayo tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu ili kuweza kwenda sambamba na kuweza kufanikisha ligi yetu iendelee vizuri. Tukiona kwa upande wa kimataifa, katika ratiba yetu pia tumeweza kuzingatia mashindano ya kimataifa. Yapo mashindano ya FIFA na kalenda za FIFA zote tumeweza kuzingatia, na ikumbuke kwamba timu yetu ya Tanzania nafikiri Septemba 5 inakwenda kucheza mechi na Congo Brazzaville, na baada ya hapo inakwenda tena kucheza tarehe 9 pamoja na Niger, nafikiri itafanyika kule Zanzibar. Hayo yote ni mashindano ambayo pia tumeweza kuyazingatia ili kuweza kufanikisha ratiba yetu iweze kwenda vizuri. Sambamba na hayo, yapo mashindano ambayo ni ya CAF, pia nayo tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu, kwa maana yapo mashindano ambazo timu zetu 4 zinashiriki mashindano ya kimataifa ambayo yanaandaliwa na CAF, kwa maana ni Singida, Azam, Young African pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo katika kuzingatia kurekebisha ratiba zetu, yote hayo tumeweza kuyazingatia ili kuweza kufanikisha na kuweza kufanikiwa kuendesha ratiba yetu vizuri. Mashindano mengine tunafahamu ndugu wa Tanzania ni kwamba mwaka huu timu yetu ya Taifa Star inakwenda AFCON ambayo pia inafanyika Morocco. Kwa hiyo hayo yote tumeweza kuyazingatia katika ratiba yetu ili tuweze kuendelea vizuri na kufanikisha ratiba ili tuweze kumaliza katika wakati ambao umefuata. Na katika hayo yote tumeomba pia vilabu kwamba kutokana na mambo ambayo yamekuwepo mwezi wa 9 huu ambao tutakwenda kuanza ligi yetu ambayo tarehe nitahitaji hapo baadaye, na ni kwamba tumemaliza mashindano ya CHAN. Pia tunatazama kwamba mwaka unaokuja 2026 kunakuwa na kombe la dunia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 hapo ni wanaita window FIFA kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia, na baada ya hapo mashindano ya kombe la dunia yataanza. Kwa hiyo ni lazima sisi ratiba yetu iendane na hayo ambayo yapo kwa maana ya FIFA, CAF pamoja na mashindano mengine yote. Kwa hiyo ligi yetu inatamatika mwezi wa 5. Kwa hiyo mtaona jinsi ambavyo ratiba itakuwa imebana sana, lakini lengo ni kuweza kumaliza kwa wakati na kuweza kufanikisha mashindano mengine ambayo yako mbele yetu yaweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi na watazamaji ambao mnatuangalia kupitia runinga zetu, ni kwamba rasmi ratiba yetu kwa maana ya ligi yetu ya Tanzania kwa msimu wa 2025-26 tunatarajia utaanza tarehe 17 mwezi wa 9. Ndio ligi yetu inakwenda kuanza, na katika ligi hiyo kwa maana ya siku hiyo ambayo utakuwa ni ufunguzi wa ligi itakuwa ni Septemba 17, na mechi ambazo zitahusisha katika siku hiyo itakuwa ni kati ya KMC pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex hapa mjini Dar es Salaam. Na tarehe hiyo tena kutakuwa na mechi nyingine kati ya Coastal Union pamoja na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo ligi yetu itakwenda kuanza rasmi tarehe hiyo ambayo nimeitaja hapo tarehe 17 kwa maana ya mzunguko wa kwanza, na mechi ambazo zitakuwa ni za ufunguzi ndizo ambazo nimezitaja, na baadaye ratiba itakuwa imetoka ambazo itaonyesha kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Na tunategemea jinsi ambavyo ratiba yetu itakuwa inaenda na kuifuatilia vizuri, basi tunategemea kwamba mechi za mwisho kwa maana ya raundi ya 30 itakuwa ni tarehe 23 Mei. Tunategemea tarehe 23 Mei, na kwa maana ya ratiba yetu siku zile za raundi ya mwisho basi mechi zote zinachezwa katika muda mmoja na siku moja.
Kwa hiyo Mungu akipenda, kutokana na jinsi ambavyo tumejiandaa na tunaamini mwaka huu timu jinsi ambavyo zimeweza kusajili wachezaji wazuri, basi tamati ya kumaliza ligi yetu itakuwa ni Mei 23. Sambamba na hilo, ndugu waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi, timu zetu za ligi kuu zimejiandaa vizuri sana, kwa maana timu 16 na zimesajili vizuri sana, na sasa hizi wanaendelea na maandalizi kwa maana ya maandalizi ya ligi. Na kikubwa ambacho kitakuwa mbele yetu ni kwamba upo michezo pendwa ambao utakuwepo katika ligi yetu, kwa maana ya kwamba ile dabi ambayo itakuwa ni ya kwanza itachezwa itakuwa ni Disemba 13 kati ya Yanga African pamoja na Simba Sports Club. Itakuwa ni dabi ya kwanza kwa maana ya mzunguko wa kwanza, mwenyeji atakuwa ni Young African versus Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile kutokana na ratiba yetu tunategemea raundi ya pili kwa maana ya mzunguko wa pili, dabi hii itachezwa Aprili 4. Simba Sports Club akiwa mwenyeji atacheza na Yanga African. Kwa hiyo ligi yetu tunaamini kwamba itapokwenda kuanza na kutamatika tarehe 23 huo mwezi wa 5, ni matumaini yetu kwamba tunafahamu taratibu ni kwamba kutakuwa na michezo pale ya playoff ambapo itakuwa inashirikisha wale ambao watakuwa wameshika zile nafasi za ligi kuu. Kwa hiyo playoff ya kwanza itakuwa ni tarehe 31 Mei 2026 na playoff ya pili kwa maana ya kurudiana tunategemea itakuwa ni Juni 4, kwa maana ya kwamba zile timu ambazo ni za ligi kuu ambazo wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Lakini zile ambazo zinahusisha na wale wa championship tunategemea mzunguko wa kwanza kwa maana raundi ya kwanza itakuwa ni tarehe 10 Juni 2026, pamoja na ile mzunguko wa pili tunategemea itakuwa ni Juni 14. Hapo ndipo tutakuwa tumetamatisha kwa maana ya ligi yetu ya msimu huu wa mwaka 2025-26. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena waandishi wa habari kwamba tumechukua nafasi hii kuweza kuwaita hapa tuweze kuzungumzia jinsi ambavyo tunakwenda kufungua uzinduzi wetu wa ligi yetu ya msimu huu wa 25-26 ambao tunaamini utakuwa ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu timu zimejiandaa na timu zote zipo katika hali ambazo ziko kwa ajili ya ushindani kwa mwaka huu 2026-25. Asante sana ligi yetu hii. Lakini pia nimeanza hayo kushukuru kwa sababu tunakumbuka hivi karibuni tumekuwa katika mashindano ya CHAN, na CHAN ile ilikuwa ni wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, na ligi yetu ni ya NBC ambayo ndio mdhamini mkubwa, na wachezaji wale wote 100% walikuwa wanatoka kwenye ligi ya Tanzania, ambao mpaka sasa katika Afrika ni ligi bora ambazo zinatajwa. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza mashujaa wetu, maana timu ya taifa kwa hatua ambao walifikia, kwa maana tumeweka historia ya kufikia hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, lakini pia kumaliza katika kundi tukiwa washindi wa kwanza bila kupoteza mchezo hata mmoja. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru technical bench wakiongozwa pamoja na kocha mkuu Hemed Morocco pamoja na wasaidizi wake Juma Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo. Tunawashukuru sana, watufikishie salamu kwa wachezaji, maana ni mashujaa ambao walitoa kimasomaso kwa sababu wote wanatokea katika timu za ndani kwa maana vilabu vyetu, na wameweza kutuwakilisha vizuri mpaka kufikia hatua hiyo. Baada ya kusema hayo kwa maana ya kutoa pongezi na kushukuru, basi ilipo jambo ambalo tunakwenda kuliendea sisi kama bodi ya ligi, kama wasimamizi na waendeshaji wa mpira.
Sasa tunataka tufahamu pengine Simba wameshaleta barua pengine ya kuomba mchezo huu labda kusogezwa mbele kama tunavyosikia.
Hilo linaishia kwangu hilo. Sio maneno maneno. Septemba 16 ni tarehe ambayo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeitangaza kwamba tarehe kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo sio maneno maneno, ni kweli tarehe 16 ni mchezo wa Ngao ya Jamii, na huu ni mchezo ambao unaandaliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutangaza ratiba ya ligi kuu, na ndio maana tumeutaja tu kwamba ni sehemu kati ya vitu ambavyo vipo kwenye kalenda ya matukio, lakini mchezo huu hauandaliwi na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kwa hiyo nadhani hata kama kuna mawasiliano yoyote kati ya klabu shiriki yatafanyika kati yao na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na si kati yao na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Asante sana. Swali la pili.
Kwa jina naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Kama CEO, Swali langu linakuja kwako moja kwa moja. Tunamaliza ligi mwezi wa 5 kwa mujibu wa ratiba iliyopo, na imekuwa kawaida kumaliza ligi mwezi wa 5, lakini sasa hivi tayari tumeshatumia mwezi mmoja, kwa maana umeshatumika kabla ya kuanza kwa ligi. Mara nyingi tumezoea kuona ligi ikianza mwezi wa 8. Mmezingatia kwa kiwango gani kuzipa nafasi klabu zinazoshiriki ligi kutokuwa na michezo ya mara kwa mara, kwa maana kutokuwa na muda wa kupumzika, ili kuwa na ligi bora zaidi ukilinganisha na vile ambavyo tumezoea wakati ligi inaanza mwezi wa 8?
Asante muuliza swali, na kama nilivyokuwa nimeanza kusema awali kwamba kutokana na hizo changamoto zote ambazo zimetokea, fursa ambazo tumezipata kwa maana ya kuandaa chani, ratiba kwa jinsi ambavyo mtakuwa mkishakuwa kuipata mtakuja kuiona ni kwamba hayo yote yamezingatiwa kutokana na kanuni. Kanuni inatuelekeza jinsi ambavyo mtu akitimu ikicheza mechi moja kwenda mechi nyingine ni muda gani ambao anatakiwa kuweza kukaa. Kwa hayo yote kwenye ratiba yamezingatiwa, kwa maana ya kwamba yale mashindano wakiwa wamekwenda kwenye mashindano kama timu ambazo zinazungumza kwenye mashindano, lakini pili zinaporudi ule muda ambao unatakiwa kikanuni wanakuwa wanaupata na wanaweza kucheza mechi zile ambazo ni za ligi na ligi itaisha vizuri. Kwa hiyo hayo yote yamezingatiwa. Naomba tu niwatoe wasiwasi wanahabari pamoja na watazamaji na Watanzania kwa ujumla ni kwamba hayo yote yamezingatiwa katika ratiba.
Asante sana, na bila shaka swali majibu yameeleweka vyema eh? Karibu kwa swali la tatu, tutatoa bonus question bila shaka. Karibu sana.
Naitwa Lugano Israel. Nina swali la kuhusiana na bodi ya ligi. Kimsingi msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo sisi kama waandishi wa habari tulikuwa tumeziface, na bila shaka tulileta pia maoni kwenu kama bodi ya ligi kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho. Lakini moja kati ya kubwa ambalo lilikuwepo lilikuwa ni masuala mazima ya rushwa. Kulikuwa na tetesi na maneno ambayo yalitoka sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo ilihitaji pengine kauli ya moja kwa moja kutoka bodi ya ligi kuhusiana na masuala mazima ya rushwa. Mfano Tabora, mkuu wa mkoa alizungumza, golikipa alizungumza kuhusiana na masuala mazima ya upangaji wa matokeo ambayo kwenye maisha ya kawaida tunasema ni rushwa. Ni hatua gani ambazo umezichukua kama bodi ya ligi kuhakikisha kwamba viashiria vya rushwa kwenye mpira wa miguu havipo? Kwa sababu hata kwenye kanuni ambazo kama waandishi wa habari tulikuwa tumependekeza zilihusika moja kwa moja kuwepo na TAKUKURU. Sasa sijajua pengine mmelichukulia kwa hatua gani, kwa sababu manunguniko ya watu kutoka mtaani ambao ni mashabiki wanaingia viwanjani wanaona kabisa kuna upangaji wa matokeo. Sasa sijui kwa upande wa bodi ya ligi mtusaidie, mtaisimamia vipi hilo? Lakini kwa kuongezea bonus moja tu ukiachana na hilo, DABI ya Kariakoo imekuwa ikipoteza mvuto sasa hivi kutokana na namna ambavyo hali ilivyo. Kuna timu ambazo zinatoka mfano kama Simba ndio ambao ndio wenyeji wa mchezo, upande wa Yanga hawahusiki kabisa kwenye promotion, kiasi cha kwamba heshima ya bodi ya DABI ya Kariakoo Afrika ambayo ni ya tano inakosa mvuto. Kwa upande wenu kama bodi ya ligi, hili mnalichukuliaje na mnalichukulia hatua gani ili kuondokana na hali ambayo inaendelea sasa hivi? Asante.
Asante sana. Maswali mawili eh? Swali la kwanza, kwa bahati mbaya sana wakati nasema tunakaribisha maswali tulisema tunapokea maswali kuhusiana na ratiba ya ligi. Kaimu CEO tutamwandalia mkutano mwingine wa wanahabari kwa ajili ya kuzungumzia masuala mengine yote ya kiuendeshaji, lakini kwa leo ni ratiba ya ligi na maswali yote yatakuwa yanahusiana na ratiba ya ligi. Kwa hiyo masuala ya rushwa kuhusiana na DABI ya Kariakoo ambayo ametoka kuizungumza hapa ni masuala ambayo atayazungumza katika mkutano wake ambao ataufanya hivi karibuni. Na leo nirejee tena, wanahabari, tusipoteze nafasi ya kuuliza maswali, tuulize maswali kuhusiana na ratiba kama ambavyo mimi muongoza mkutano huu nimetoa maelekezo hapo awali. Asante sana. Karibu kwa swali la mwisho.
Asante, mimi naitwa Nasibu Mkomwa, natokea Crown Media, ni reporter. Swali kwa Mr. Ibrahim ni kwamba tumeona kwenye ratiba hasa kwenye misimu kadhaa iliyopita kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinacheza, nyingine zinacheza usiku, nyingine zinacheza saa 10, nyingine zinacheza mchana.
Lakini wadau wengi walikuwa wanalalamika kuhusiana na Simba na Yanga kutokucheza kwenye muda hasa wa mchana kwa maana ya saa 8. Pengine kwenye ratiba ya sasa imelizingatia hilo, tuzione timu za Simba na Yanga na zenyewe zikicheza mchana, tofauti na ambavyo tumekuwa tukizoea kwenye misimu kadhaa iliyopita, wao ni saa 10 pamoja na usiku. Lakini pia swali langu lingine, msimu huu unakwenda kuanza tarehe 17 ya mwezi Septemba, lakini tumemaliza msimu pasipokuwa na tuzo zile za kuwapongeza watu ambao wamefanya vizuri kwa msimu hasa kwenye ligi. Pengine hiki pia mmekizingatia kwa msimu ujao, pengine hiki ambacho kimetokea msimu huu kisitokee tena kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri kwa msimu.
Asante sana. Kaimu CEO atajibu swali lako la kwanza Nasibu. Swali la pili ni kuhusiana na tuzo. Zile tuzo ni tuzo za TFF na kwamba swali hilo litapaswa kuelekezwa TFF kwa sababu sio tuzo za ligi, ni tuzo za TFF. Ndani yake kuna michuano mbalimbali ambayo kwa bahati mbaya haisimamiwi na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambayo CEO hapa anaiongoza. Kwa hiyo yeye atakwenda kujibu swali la kwanza kuhusiana na michezo, ratiba ya michezo ya mchana. Karibu sana.
Asante sana kwa kujibu kwa swali la kwanza. Ndugu yangu Mkomo hapa, wakati unaanza kuongea nilishtuka kidogo, kwa sababu ratiba hii hapo nakwenda kuitangaza ndio nikitoka hapa naitoa rasmi. Sasa uliponiambia kwamba kuna saa 8 saa ngapi, nilishtuka kidogo, lakini kwa sababu umezungumzia msimu uliopita. Ndugu waandishi wa habari na watazamaji ambao wanakwenda kutuangalia kufuatilia runinga, swali hili naomba nilijibu kwa maana ya kwamba tumekuja kutangaza ratiba. Ratiba ikishatoka, waandishi wa habari mtazipata, alafu mtaangalia, na kama alivyosema hapa anayesimamia, basi kutakuwa na mkutano mwingine. Inawezekana swali lako sasa aidha likawa limeshajibiwa kwenye hii ratiba ambayo nitaitoa, au kama halijajibiwa basi nitalijibu wakati huo.
Asante sana, na kufikia hapo tunakuwa tumetamatisha mkutano wetu. Tuwashukuru sana wanahabari kwa kujitokeza na tunaomba tena mtufikishie taarifa hizi kwa wapenzi na wafuatiliaji wa Ligi Kuu ya NBC. Tukutane viwanjani, tukaendelee kuenjoy ladha tamu za Ligi Kuu ya NBC. Asanteni sana.